Jina naitwa Grace, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu aliniita kutokea mbali. Namshukuru Mungu pia kwa kunipa neema ya kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Ninao ushuhuda ambao Bwana Yesu amenitendea masaa kama matatu manne yaliyopita. Nimeamka majira kama ya saa 12 kwenda saa 1 nikiwa mimi pamoja na familia yangu. Tumeamka vizuri, nikatoka nje. Baada ya hapo nikawa nasikia kuna mtoto mmoja, nikamwambia nataka nimsome Yeremia. Lakini nilipoingia ndani sikumsoma Yeremia, nikajikuta nimefungua Isaya. Nilianza na kitabu cha Isaya 40, nikaruka pale nikaelekea Isaya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Sikujua kama mbele yangu kuna nini. Sikujua dakika moja au dakika mbili kitu gani shetani amekiandaa na mpango gani mzuri ambao Mungu ameniandalia kunivusha nao. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofunua ile Isaya 42 mstari wa kwanza na wa pili, aliyepata anaweza kutusemea.
Isaya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niligotea hapo kwanza, niliposoma ule mstari wa kwanza sikuwa nimeelewa, nikaendelea kutafakari. Nilipotafakari nikafika pale atawatolea hukumu yake, sikuelewa. Mimi nikaendelea kuandika kwenye dayari yangu. Nikasoma mstari wa pili. Ghafla mtoto wangu, ninaye mtoto ambaye Mungu amenibariki naye, yuko pale nyuma, akaamka, akastuka. Alipostuka akakimbilia mezani, akasema mama, hujanipa dawa, nataka dawa. Akawa anatafuta dawa pale. Kuna mtoto mmoja akamwambia, dadake akamwambia, dawa wewe unataka ya nini? Kwani unaumwa? Yeye nasikia mafua. Akamwambia usinywe dawa. Akarudi akakaa kitandani. Yaani kile kitendo amekaa kitandani, baada ya muda si mrefu kugeuka hivi, pua yake moja upande wa kushoto ikaanza kutoka damu. Kiasi kwamba mimi tangu nilivyomzaa huyu mtoto hajawahi kupatikana na tatizo kama hilo. Damu ikaanza kutoka. Yaani muda unavyozidi kwenda, ndani ya dakika 5, yaani damu inazidi kutoka, inazidi kutoka. Niliokuwa karibu nao wakaanza sasa kuchanganyikiwa, nini nini, nikasema mimi sijui. Mimi nikatoka hapo, machozi yakaanza kunitoka. Kuna mtumishi mmoja wa mahali hapa alinipigia simu, akanisalimia, uko salama? Nikamwambia niko salama, lakini ndani yangu naumia, niko salama. Akaniambia haya, Bwana Yesu akutetee, usiogope. Ndilo neno aliloniambia, usiogope, Bwana Yesu akutetee. Nikakata simu. Nilipokata simu, huku damu zinaendelea kutoka, nikasema Mungu wangu, hiki ni nini? Wakachukua tishu wakaanza kumfuta. Mimi nguvu za kumfuta sina, nikawa naendelea tu kusoma Biblia pale pale, nasoma tu pale pale, nafungua ile ile tu Isaya 42. Kilichokuja kutokea, wakatoka naye nje, wakaendelea kumfuta. Baada ya hapo wakamrudisha tena ndani, damu inamtoka. Mimi nilichokifanya nikachukua tishu ambayo ni hii hapa, naomba niwaonyeshe kwa ajili ya ushuhuda. Hii hapa. Nikachukua tishu ile nikaiweka pale pale kwenye ile Isaya 42 mstari wa kwanza na kile kifungu kwamba atawatolea hukumu mataifa. Nikasema Mungu, kama ulivyonipa hili neno, basi na mimi nachukua hii damu naiweka hapa. Yule ambaye aliyesababisha asubuhi ya leo kutaka kuniondolea amani ndani ya moyo wangu nisikuabudu, basi kama mwanangu alivyotoka damu, nilitamka tu yani kama kawaida, nikasema kama mwanangu alivyotoka damu, basi kama ni mwanamke hiyo damu na yeye ikamtoke, yani mpaka atubu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivyo, yani akatokwe na damu mpaka atubu, aende mbele za Yesu akatubu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikapata nguvu, mimi nilivyo nikaiweka tu hapa nikasema naenda nayo mpaka kanisani. Nikapata nguvu, nikanyanyuka, nikasema hapa hakukaliki, naenda kanisani.
Na sisi tunaongezea moto yule aliyesababisha moto wa Bwana umteketeze.
Amen.
Nasema kwenye maisha yako moto umteketeze.
Amen.
Nasema kwenye kazi yako moto umteketeze.
Amen. Amen. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, kijana wangu yuko pale, Daniel simama.
Mlete. Pigie Yesu makofi.
Yeah. Chapa makofi makubwa, tushangilie Yesu. Huyo ndio Mungu moto ulao. Dipa.
Ndio aliyetaka kumzuru asubuhi.
Ndiyo mama.
Ukatuma hukumu.
Ndiyo mama.
Mpe Yesu utukufu.
Amina.
Yaani usio unakubali kubali na wewe achilia neno katika jina la Yesu, moto mteketeze.
Moto.
Daniel ni mtumishi wa Mungu, ataishi.
Amen.
Ni wapi aliumia?
Hakuumia mama, wala hakufanya chochote. Yaani tu kaamka kakaa kidogo tu hapa damu ikaanza kutoka pua hii hapa.
Natamka kibali, roho ya mauti toka kwa huyu kijana, hatokufa, mashambulizi yarudi kwa aliyeyatuma.
Amen.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nitaishi.
Nitaishi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mshale ulioachiliwa kwangu naurudisha Mshale wa kifo cha ghafla, toka kwa jina la Yesu.
Kila mshale ulioachiliwa kwangu naurudisha ulikotoka. Mshale wa kifo cha Toka kwa jina la Yesu.
Nitaishi.
Nitaishi.
Yaani damu imetoka tu yenyewe.
Yaani imetoka tu. Imetoka tu mama.
Hawakuwezi.
Amen.
Huo ndio ushuhuda wako.
Amen. Ushuhuda wangu huo, kwa sababu mpaka nilipofikia hatua hiyo ya kusema kwamba yule aliyofanya hivyo basi vimrudie mwenyewe, nilivyosoma ule mstari wa pili kwamba hatalia wala hatapaza sauti yake wala sauti yake haitasikika kwenye njia kuu. Nikafuta machozi ghafla, yani nikayafuta tu machozi nikasema mimi sitalia. Kama alipanga mimi nilie basi vimrudie tu yeye mwenyewe.
Sema mpango wowote, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kunifanya nini?
Mpango wowote, mwezi wa wa wa
Wa kunifanya nini?
Natuma moto, Kila mashambulizi, kupitia ndoto, kupitia watu, moto wa Bwana ukuteketeze, Nitaishi.
Natuma moto. Kila mashambulizi, kupitia ndoto, kupitia watu, Moto wa Bwana ukuteketeze. Nitaishi.
Amen.
Amina.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ameniokoa na ameniondolea aibu.
Mungu akubariki. Inua mkono wako juu, mshike Danieli wako, utawaona watoto wa watoto wake. Hawatamuua Daniel.
Hey!
Hawatakutenga na Daniel.
Hey!
Uchawi unaharibika.
Dipa.
Danieli ataiona ndoa yako. Danieli ataona utumishi wako. Katika jina la Yesu.
Dipa.
Kila mashambulizi ya kukunyang'anya Daniel, toka, hayatafanikiwa. Mwachie mwanamke huyu katika jina la Yesu. Ondoka, ondoka. Daniel atakutunza. Daniel atasoma mpaka elimu ya mwisho. Pokea nguvu ya kumtunza. Pokea neema katika jina la Yesu. Mpe Yesu utukufu.
Amina.
Njoo mshuhudie Mungu. Ni wakati wa ushuhuda. Wewe njoo. Nampenda Daniel mtumishi wa Mungu, hata walipomtia katika pipa la mafuta ya kuungua, utaishi kuyasimulia matendo makuu ya Mungu.